Moja ya kitu ambacho mastaa wa kike wa Bongo hawakipendi ni kuvaa mashati. Mashati kama haya utawakuta wachache sana. Ukifanya uchunguzi wa kina utakuja kugundua hicho kitu. Wengi wanapenda kuvaa magauni, wanapenda kuvaa ma t-shirts na nguo nyingine ambazo zinawaweka kwenye muonekano wa kifashion zaidi. Lakini sijui wanaona akivaa hivyo watakuwa wanaonekana wapo serious sana, lakini watakuwa wanapendeza sana. Kwa hiyo hapa nitakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wanavaa mashati, mashati ambayo unaweza ukaenda nayo hata ofisini au ukawa tu umetoka mtoko wako wa kawaida na ukaonekana smart sana. Tumezoea kwa wanaume, leo tunakuja kwa watoto wa kike, mastaa ambao wanavaa mashati na wanavutia. Bila kupoteza muda, huyu ni Zuchu kama ambavyo unamtazama hapa. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema kabisa kwamba huyu sio msanii, labda ni mdada fulani hivi ambaye yupo serikalini anafanya zake kazi huko, au ni mwajiriwa wa bank, kutokana na muonekano wa shati ambalo amelivaa. Na kumkuta star wa kike amevaa ili shati kajiachia, labda akiwa amevaa suti, na kumkuta star wa kike akiwa amevaa suti, ujue kuna tukio muhimu kweli kweli, tukio kubwa sana. Lakini kimuonekano tu wa kawaida hawapendi kuvaa suti, wanapenda kuvaa magauni na nguo nyingine. Kwa hiyo hapa Zuchu amevutia kinoma noma, ukianzia muonekano mzima ambao ameweka, kuanzia style ya nywele, miwani ambayo ameivaa, shati na uko chini ni mtoko wa kiofisini kabisa, kama anaenda zake kazini kila siku na kurudi, huwezi kutambua kabisa kwamba huyu ndo msanii ambaye anavaa vipensi, anakula zake mashati makubwa na kuvaa fashion nyingine ambazo zipo kibisho zaidi. Kwa hiyo hapa Zuchu kuna namna alikuwa ameonekana vizuri na shati lilikuwa limemtoa, lilikuwa limeng'aa sana. Afu ukiangalia style ya nywele na miwani ambayo ameweka, ametoka kama madam kabisa, yani kama kutokana na mwili wake unaweza ukasema kwamba ni mtoto wa shule wa O level labda, au anaingia zake chuo, ndo mwanafunzi wa first year nini, kwa namna ambavyo anaonekana hapa. So Zuchu kwenye hii picha tumpe zake sifa zote, alivutia na alipendeza kinoma noma, kama ni designer, ni stylish ambaye alimvalisha au yeye mwenyewe, huu mtoko aendelee kuvaa kwa sababu anavutia na anapendeza zaidi. Hata makeup ambayo alipakwa ilikuwa ni makeup nzuri sana. Wewe mwenyewe unaweza kaona namna ambavyo anaonekana hapo bidada Zuchu ambaye amegusa kila fashion. Kwanza kitu ambacho nakipenda zaidi kabla sijatoka kwa Zuchu, Zuchu amevaa kila fashion, yani kila fashion yeye anaivaa. Huyu ndo msanii ambaye amekamilika, kila engo ya fashion kaigusa. Kwa hiyo hana uoga tena anapokuja swala zima la fashion, anavaa maswali makubwa, ma jeans na kila style ambayo unajua yeye amepita nayo. Kwa hiyo baada ya kumtazama Zuchu, tuendelee mpaka nafasi inayofuata ambaye tutaenda kumtazama mwingine ambaye ameingia kwenye style ya kuvaa suti, ambaye amevutia na amependeza zaidi kwa wiki hii. Mwingine ni Elizabeth Michael Lulu ambaye na yeye pia amevaa suti kwa wiki hii kama ambavyo unaiona hapa. Alikuwa anafanya interview na Bidazen. By the way, ilikuwa ni interview ambayo angeweza kuvaa style yoyote, gauni, hata muonekano mwingine wowote na akavutia, lakini yeye akaamua kutoka na mtoko wa shati. Hilo shati kama lina rangi fulani hivi black, alafu kama lina rangi fulani hivi kama ya chui hivi, unaweza ukaliona namna ambavyo linavutia, afu shati jepesi linaonyesha kwa ndani kidogo. Unaweza ukavaa ofisini na kwenye mazingira mengine yoyote. Kwa hiyo hapa Elizabeth Michael Lulu alipendeza kinoma noma, lakini sio hapa tu. Lulu anapenda sana kuvaa mashati by the way. Nimepita kwenye page yake ya Instagram, nimekutana na posti nyingi sana. Nitajaribu kushuka kwa chini ni kuonyeshe ile ndo ambayo tumeanza kuitazama. Post nyingine ambazo amevaa mashati, anapenda kuvaa suti pia. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda kuvaa suti moja kwa moja lazima awe anapenda kuvaa mashati pia. Ni kama utaratibu fulani hivi. Ukivaa suti muda mwingine inabidi uvae na shati. Kwa hiyo nashuka hapa chini ili tuweze kuona post nyingine ambayo akiwa amevalia mtoko wa shati, kwa sababu tumetazama kule juu tumeona kwenye interview ambayo alifanya, na kwengine pia tutaona akiwa amevaa shati na anaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo tushuke mpaka chini tuangalie ni post ipi nyingine ambayo amevalia mtoko wa shati na akavutia. Post ni hii ambayo hapa pia alikuwa kama yuko zake ofisini akiwa amevalia mtoko wa shati. Of course anapendeza kinoma noma akiwa kwenye mtoko huu, na kama kuna mtu ambaye anaongea naye anamuona sasa hivi, amwambie tu kwenye huu mtoko akae asitoke, kwa sababu anapendeza na kuvutia sana kama ambavyo tumeona hapa. Lakini kuna picha nyingi sana ambazo tunamuonyesha akiwa kwenye mtoko wa shati. Kwa hiyo ukipita kwenye ukurasa wake Instagram utakutana nazo nyingi sana ambazo amevalia mtoko wa shati. Kwa kifupi, Elizabeth Michael Lulu anaupenda sana mtoko wa shati na anapendeza akivaa akiwa katika staili hii ya kuvaa shati. Kwa hiyo Tumemwangalia na ameingia kwenye list yetu. Nadhani umeenjoy sana kumuona Elizabeth Michael Lulu. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata ambaye ameingia kwenye list yetu ni Irene Uwoya. Tunafahamu kwamba Irene sasa hivi kashakuwa mtu mzima, mashati anayavaa sana. Sema kwa upande wake mashati yeye huaga anavalia na t-shirt ndani, lakini huwezi kukuta kwa asilimia kubwa mastaa kike akiwa anavaa hivi. Wengi wanaovaa shirt na t-shirt ni wa kiume. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni fashion ambayo anaipenda peke yake, fashion ambayo imetokea kumvutia yeye mwenyewe kwa namna ambavyo tunamuona sasa hivi akiwa anavalia hizi fashion za mashati. Zinamtoa sana, by the way, zinamtoa mno. Unajua ni mrefu, kwa hiyo akivaa na mashati anakuwa anaonekana vizuri sana. Kama hapa alipiga shati, of course hii ni full, ni kama track na shirt, alivutia sana kwenye huu muonekano. Unaweza kuona namna ambavyo ametokelezea, namna ambavyo anaonekana hapo akiwa na washikaji zake wametulia. Kwa hiyo ametoka kigangster lakini kapendeza kinoma noma. Mama mchungaji Irene Uwoya anavaa sana mashati. Unaweza kuona shati hilo hapo, shati lingine ambalo linaonekana hili ni shati kubwa kidogo gumu, unaweza ukavaa kwenye mtoko aina yoyote ile, hata ukalifunga ukavaa zako ofisini ukachomekea, unatoka fresh kabisa kama mtoto wa kike. Kwa hiyo Irene na yeye ameingia kwenye listi, tumemtazama hapo. Mwingine ni Jokate Mwegelo. Jokate sasa ni mtu wa serikalini, kwa hiyo mashati yeye kwake ni utaratibu wake, japokuwa mara nyingi anapenda kuvaa suti, lakini utakutana na picha nyingi sana ambazo akiwa amevalia mashati, na ametoka kwenye fashion ambayo tulikuwa tumemzoea miaka mingi nyuma. Sasa hivi amekuja kwenye mitoko hii ya kikazi zaidi, kiserious, na bado anaendelea kupendeza, anaendelea kuwa na muonekano mzuri. Napenda namna ambavyo mastaa wa kike sasa hivi wameamua kuwa katika mionekano ya kiserikali zaidi na wanaonekana vizuri sana. Kwa hiyo kuvaa mashati imekuwa ni utaratibu wa mastaa ambao wanapenda kuwa smart zaidi. Huwezi ukawakuta wakivaa magauni siku zote, lazima utawakuta wana change, wanavaa na mashati pia. Baada ya kumtazama Jokate, mwingine ambaye ameingia kwenye listi ni Aunt Ezekiel. Aunt Ezekiel pia mashati anavaa sana. Unajua hawa ambao ni wakubwa kidogo wamekuwa wakivaa sana mashati. Irene yuko tofauti kidogo, yeye shati lake lilikuwa ni fupi tofauti na ambao tumeangalia mashati yao yalikuwa ni mikono mirefu. Irene ilikuwa ni fupi, lakini unaweza ukaona liliendana na muonekano wake, bodi yake, alipendeza kina manoma, alivaa full juu na chini, alipendeza katika muonekano huu. So unaweza ukampa credit zake na ukamsifia kwa namna ambavyo ametoka na muonekano wake tofauti kabisa. Bidada Irene Uwoya anavutia zaidi. Of course huyu ni Aunt Ezekiel, anavutia zaidi na akapendeza kina manoma kwenye huo mtoko. Mwingine ni Jacinta Makwabe ambaye pia anavaaga mashati. By the way, huyu ni mtu wa fashion, kwa hiyo kwenye kila style yeye anapita nayo tu. Hapa alikuwa kwenye mtoko huu wa shati, shati ambalo unaweza ukavaa hata kazini ukatokea vizuri kabisa ukawa na muonekano mzuri. So as you can see namna ambavyo mrembo alitokelezea kwenye mtoko huu wa shati. Hili shati ndo kama ambalo amelivaa Irene Uwoya ambayo tumeliona huko nyuma, tumekutana nalo na nadhani umeona namna ambavyo Irene amependeza. Kwa hiyo kwa upande wa Jacinta pia alikuwa katika mtoko na akavutia, akapendeza kinoma noma, staili ya kipekee na ya kitofauti sana. Ndio ambaye anatufungia list yetu. Nadhani umeenjoy na umefurahi kuona hao mastaa wanapendeza kinoma noma akiwa katika mitoko ya mashati, wanavutia kweli kweli. Niambie yupi ambaye ametisha zaidi, make sure na comment hapo chini.